Na gwiji la habari Tanzania, gazeti la Habari Leo, katika ukurasa wa pili wameandika Rais Samia tuwe wa kweli waadilifu, ayatuma ujumbe wa Kwaresma, huku Dr. Mwinyi akihimiza amani. Ni habari katika ukurasa wa pili. Na hapa tuangazie ukurasa wa nne, wameandika kampuni 11 LBL zafutwa, kisa ni upatu. Na ukurasa wa saba wameandika Ulega waita Dar es Salaam vigogo kampuni za ujenzi na mwendo kasi. Moi yaja na tiba 10 mpya za ubobezi, yaokoa bilioni 150 huku kuanzisha benki ya mifupa. Ni habari katika ukurasa wa tatu. Gwiji la habari. Tuangazie sasa Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo ameandika nini katika magazeti haya. Na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya leo, habari kubwa ameandika kampuni 11 zafungwa kwa utapeli. Ni habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Moi kuanzisha huduma mpya uvunaji mifupa ni habari katika ukurasa wa sita. Hapa pia kuna habari picha ikionyesha baadhi ya waumini wa kanisa Katoliki, kanisa kuu la Mtakatifu Joseph Dar es Salaam, wakitoka jana katika ibada ya majivu, ikiwa ni mwanzo kabisa wa kuanza kwa mfungo wa Kwaresma. Wazabuni bandari Tanga waria kutolipwa mamilioni, hii ni baadhi, lakini wadai wako hatarini kufilisiwa na benki. Na hapa kuna habari ukurasa 13 unasema mtu mmoja achangia damu watoto milioni 2.4. Alianza na umri wa miaka 18 hadi babu wa miaka 88. Mtazamaji, mtu amechangia damu watoto milioni 2.4 akiwa na umri wa miaka 18 mpaka sasa ni babu wa miaka 88 sasa. Huyu apongezwe, ameokoa watu wengi sana, watoto milioni 2.4. Na katika habari ukurasa wa tano ameandika ACT Wazalendo yataka waziri Chana ajiuzuru. Ni chama hiki cha ACT Wazalendo ambacho kimemtaka waziri wa maliasili na utalii Pindi Chana ajiuzuru nafasi yake kwa madai ya kushindwa kudhibiti vitendo vya ukatili na mauaji. Ni habari katika ukurasa wa 28. Na sasa tutamatishe katika gazeti la Nipashe kwa habari iandikwa No reform no election ya Chadema yafikia UWT. No reform no election ya Chadema sasa yafikia UWT. Ni habari katika ukurasa wa pili. Gazeti la Mwananchi Alhamisi Machi 6, 2025, habari kuu ameandika ukwepaji kodi ni kizungumkuti. Ukwepaji kodi kizungumkuti. Waziri aagiza mtaani kufanya upekuzi, lakini abaini madudu ya wafanyabiashara wateja. Ni mbinu zile zile za Kariakoo, aagiza vibano kwenda mbele. Ni habari katika ukurasa wa 4.